Amelifanya kwa vijana wetu ambao walipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwisho wa siku Afrika na dunia inafahamu kwamba Tanzania tupo. Hebu tupige makofi kwanza kwanza. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha Brass Band iweze kutuongoza kwa wimbo wa taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu na meza kuu, naomba sasa wote tusimame ili tuweze kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Karibu. Asante sana ndugu zetu Brass Band kutoka Jeshi la Polisi kwa kutuongoza vema. Naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu tukae pamoja na wageni waalikwa ili tuweze kuendelea na ratiba. Nichukue nafasi hii kumwomba Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa Bi Neema Msitha. Yeye kama unavyofahamu ndiye mtendaji katika sekta hii ya michezo, ikiwemo TFF, ili aweze kutoa utambulisho kwa wageni wote waliofika katika hafla hii. Karibu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi wa shughuli, kwa kuwa nakwenda kutambulisha, naomba nisitaje utajo wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa kwa nia njema na kwa kusherekea yale mambo makubwa ambayo sekta yetu ya michezo imeendelea kuifanya. Na kipekee nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa leo kukusanyika kwa ajili ya kusherekea jambo jema. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nia yake ya dhati kabisa ya kutaka kuona maendeleo ya nchi hii yanaenda mbali na hususan sekta hii ya michezo. Wadau wa michezo walioko wengi hapa ni mashuhuda wa hilo. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wewe mwenyewe kwa kufika mahali hapa leo kwa ajili ya kuja kukabidhi ahadi ya Mheshimiwa Rais. Hii inadhihirisha ni jinsi gani viongozi wakuu wa nchi wote wamekuwa na nia na mapenzi ya dhati sana na sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue nafasi hii kutambulisha watu waliopo maeneo haya. Wapo watakaotambulishwa moja moja na wengine kwa makundi yao kwa ajili ya kuokoa muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulia kwako tuko na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Naomba tumpigie makofi mengi. Nashukuru sana. Lakini pia tuko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuungana nasi, karibu sana. Tupo na kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo kakaangu Ali Mayai Tembele. Tupo na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Tupo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, mama yangu dada yangu Zena Mgaya. Tunashukuru sana kwa kuungana nasi. Tuko na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa na wilaya ya Temeke. Tunawashukuru, karibuni pale mlipo, mpunge mkono kwa pamoja. Natambua uwepo wa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Karibu sana kaka yangu Eliuruma Mabelia. Tupo na baadhi ya viongozi wengine wengi wa TFF wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mzee wangu Muhammad Abdulaziz, karibu sana. Yuko na katibu wa TFF na makamu wa pili wa rais, karibuni sana. Tupo na wakurugenzi wa wizara, wa idara mbalimbali za wizara, pale mlipo naomba msimame. Naomba kutambua uwepo wa wakuu wa taasisi za wizara hii. Wizara hii na taasisi zake nyingi sana ambazo kwa pamoja huwa wanashirikiana, na muona wakiongozwa na Doreen Boni. Naomba wote pale mlipo mpunge mkono, msimame. Asanteni sana kwa kujiunga nasi. Naomba kuwatambulisha watumishi mbalimbali wa wizara na Baraza la Michezo la Taifa, mpunge mkono pale mlipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua ushirikiano mkubwa uliopo baina ya sekta hii ya michezo na wadau wake, tuko na viongozi wengi sana wa vyama na mashirikisho mbalimbali ya michezo. Naomba kwa pamoja wasimame. Wapo maraisi na makatibu wa vyama vya mchezo wa kikapu, judo, michezo ya jadi, ngumi za kulipwa, ngumi za wazi, mchezo wa hoki, riadha, kabadi, mpira wa mikono na vyama vingine vyote. Naomba kwa pamoja msimame, mpunge mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote hao wamekuja kwa ajili ya kusherehekea mafanikio, kwa sababu na wenyewe wana kiu hiyo, na wenyewe wamekuwa wakifanikiwa na wataendelea kufanikiwa. Hii ni chachu kwa wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko pia na viongozi wa vilabu mbalimbali vya ligi yetu ya Tanzania. Nilimuona ndugu yangu Murtaza Mangungu na viongozi wa Young Africans. Naomba pole pale mlipo msimame, na KMC tuliwaalika na naamini wako na sisi hapa, karibuni sana. Na Fountain Gate kakaangu Makao nimekuona. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko na wachezaji wa zamani ambao waliwahi kutuletea heshima kubwa sana wa mpira wa miguu waliopo hapa kwa pamoja, naomba wasimame. Wamekuja kupitia umoja wao, lakini tunawatambua na tunawatambua sana na tunawashukuru sana kwa kuja. Wamekuja kwa wingi sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa sababu wanafurahia hili linalotokea leo, kwa sababu na wao walishafanya makubwa sana huko nyuma, kwa hiyo wanafarijika kuona nyayo zao zinafuatwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia ile dhana ya kazi iendelee, naomba nitambue uwepo wa benchi la ufundi. Wachezaji wengi wamekuwa kwenye majukumu yao wakitekeleza dhana yao ile ya kazi ya uendelee, lakini tuko na wajumbe wa benchi la ufundi la Taifa Stars ambao walikuwa na hii timu wakati naenda Algeria na kwingineko. Naomba mpunge mkono, kazi yenu tunaitambua sana pale mlipo, msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko na viongozi wa chama wakiongozwa na mama yangu hapa nishamtaja, Chama cha Mapinduzi. Naomba mtupungie pale mlipo, tunawashukuru sana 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 kwa kuungana nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko pia na wanahabari wetu. Hawa ni watu muhimu sana kwenye sekta yetu kwa sababu wanatuonesha njia, wanatukosoa na muda mwingine wanayapeleka yale mazuri tunayofanya. Naomba pale mlipo pamoja na vyombo vyenu mtupungie hadhira hii, tujue kwamba mpo na sisi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko na wadau wengine wengi ambao ni wakereketwa wa michezo ambao wenyewe wakisikia jambo la michezo muda wote wakati wote wanaungana nasi. Naomba wote mpunge mkono, wakiongozwa na mama yangu Zainab Mbiro, na waona na wengine wengi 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 ambao kwa kweli wanapenda michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue wadau wote mliopo hapa, hata kama sio wa michezo lakini mmeungana na sisi hapa leo. Tunawashukuru sana kwa kuungana nasi. Naomba niishie hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa kujipongeza kwa kuja. Jamani, makofi mengi sana. Watu michezo tuko hivyo, tuko wakakamavu. Basi baada ya hapo nimkaribishe Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ili aweze kutoa salamu, kwa sababu vijana wanatoka kwake ambao waliheshimisha taifa, japo ni Watanzania wametoka nchi nzima, lakini karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Chalamila, Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Temeke, mama yetu Mgaya, Katibu wa BMT wetu Neema Msitha, Mkurugenzi wa michezo ndugu yangu Ali Mayai, Mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini la TFF mzee wetu Abdulaziz, Mkurugenzi Manispaa ya Temeke, Makamu wa pili wa Rais wa TFF Steven Mnguto, Katibu Mkuu wa TFF Wilfred Kidao, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa leo hapa kwenye tukio hili la kihistoria, lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo chake cha kutoa zawadi ya motisha kwa vijana na wachezaji wa timu ya taifa kwa kufuzu kwao AFCON. Isingekuwa yeye tusingekuwa hapa leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utupelekee salamu kwake kwamba tunaheshimu na tunamuombea kila laheri ili aweze kufanya makubwa zaidi kwenye michezo hususani mpira wa miguu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko hapa kwa ajili ya kuwasilisha salamu za mama baada ya kufuzu kwa AFCON 2023 ambayo itafanyika 2024 kutokana na janga la COVID. Ni ya 23 lakini inachezwa 24 itakayochezwa Ivory Coast. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka tunafikia hapa ni jitihada kubwa za serikali kuwa pamoja na TFF kwa kupitia wizara yake ya michezo na baraza la michezo kuhakikisha kwamba tunafuzu kwa fainali hizi ikiwa ni mara ya tatu kwa historia ya nchi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nia na dhamira yetu ni kwamba tufuzu pia AFCON ya 2025 ambayo itafanyika Morocco Kwa maamuzi yaliyofanyika juzi kwenye kikao cha kamati ya utendaji ya CAF, ambayo pamoja na hilo pia nchi zetu tatu za Afrika Mashariki kwa maana ya East Africa pamoja bidi tulifanikiwa kupata kuwa wenyeji wa AFCON 2027 ambayo itafanyika kwenye nchi zetu tatu kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika kufanyika katika ukanda wetu, lakini kwa mara ya kwanza kufanyika kwa nchi tatu. Zisafanyika moja na mbili, sasa sisi ni mara ya kwanza kufanyika kwa nchi tatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa jitihada za wizara. Kama isingekuwa wizara yako ambayo iliongoza mapambano kwa nchi zote tatu, kwa maana kuzisimamia wizara zote tatu, tusingekuwa leo hapa kusema kwamba tutakuwa wenyeji wa mashindano haya makubwa ya kwanza Afrika. Lakini kwa ujumla ni mashindano ya pili baada ya kombe la dunia ambayo linashirikisha nchi zote ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa jitihada kubwa za kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kwa kukarabati uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, lakini pia na adhima ya kujenga viwanja viwili cha Arusha pamoja na cha Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mchakato huo wa ukarabati viwanja pia tunashukuru kwamba kuna viwanja vitakarabatiwa na kujengwa upya kwa ajili ya huduma za mazoezi kwa timu zitakazokuwepo. Viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na kiwanja cha Amani, pembeni kuna viwanja viwili vinatengenezwa kwa mazoezi, lakini pia tunahitaji viwanja vingine zaidi. Kwa Dar es Salaam kuna mpango wa kutengeneza kiwanja cha mazoezi, kiwanja cha Jiji ambacho karibu na uwanja wa Gymkhana, kiwanja cha uwanja wa Farasi Masaki, lakini pia na viwanja viwili kwenye eneo la wazi la Trido ambayo liko Masaki. Lakini pia kuna kukarabati kiwanja cha Mao Zedong, lakini pia na viwanja vya Arusha ikiwemo kiwanja cha General Tyre na viwanja vingine ambavyo vimeainishwa katika maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwa hilo. Lakini katika viwanja vya Dar es Salaam nipende kukujulisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nilinong'ona na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa sababu hiyo AFCON itakayokuja itakuwa ni hapa Dar es Salaam, tutashirikiana naye pamoja na wakurugenzi wa manispaa za Dar es Salaam pamoja na jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanasapoti bidi hiyo kwa sababu inafanyika kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kuangalia jinsi gani halmashauri nao zitasaidia kuweza kutengeneza viwanja vya mazoezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu mwezi Novemba tunaanza mashindano ya kuqualify kombe la dunia 2026 Marekani. Lakini mechi ya kwanza tunacheza ugenini na Niger ambao kutokana na hali ilivyo tunachezea Morocco. Lakini baada ya siku 3 au 4 tunarudi tena kucheza hapa na Morocco. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapokutana na Jumbe inabidi uongee. Tuna haja ya kuhakikisha kwamba mchezo huo hiyo miwili tunapata pointi na kuhakikisha kwamba tunashinda nyumbani. Tutakapoenda kule tunataka tuende katika utaratibu ambao ni mzuri. Tutakapotumia ndege za kibiashara itatuchukua siku 2 kwenda na kurudi siku 2, wakati wenzetu wa Morocco watakuja moja kwa moja hapa, watawakuta hapa tayari wamekuwa wao wenyeji, sisi tutakuwa wageni. Lakini kupitia Wizara ya Michezo tutaleta ombi rasmi kuhakikisha kwamba angalau mechi hiyo tunaiendea, hizo mechi mbili tunaziendea kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika mwaka huu umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana. Mafanikio hayo kama nilivyozungumza yamekuwa ni muungano wa jitihada za sisi shirikisho pamoja na serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Hivi ninavyoongea hapa, wiki hii tuna mechi ya kuqualify under 20 World Cup wasichana wa miaka 10 na miaka 20 tunacheza na Djibouti, na kwa hali ilivyo Djibouti hawana uwanja, mechi mbili zote tutacheza hapa. Tukifanikiwa kumalizana na Djibouti, tuna mechi moja itabakia na Nigeria, na mshindi anaenda moja kwa moja kombe la dunia, ile kombe la dunia la wasichana chini ya miaka 20. Tukumbuke kwamba wasichana wetu wa miaka 20 wengi wao ni wale waliokuwa Waliotuwakilisha kombe la dunia chini ya miaka 17 ambao na Nigeria tulikuwa nao. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumequalify kwa ajili ya AFCON, tumebakisha mechi ya mwisho ya kucheza na Togo baada ya kuwatoa Ivory Coast katika hatua iliyopita, na hizo mechi ni muhimu. Lakini pia tumequalify kwenda kucheza Olympic, tumebakisha mechi moja na Botswana, tukiishinda hiyo tutakuwa tayari tumequalify kwenda AFCON. Haya yote ni mambo ambayo yametusimamia mbele yetu, lakini najua kwa jitihada zetu pamoja na jitihada za serikali kupitia wizara yake, Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa hayo. Nisichukue muda mrefu sana, lakini nipende kukujulisha kwamba mwaka huu tutakuwa na mashindano makubwa ya vijana chini ya miaka 15 na 17, wasichana na wavulana, ambayo tutayafanya ni ya nchi nzima, kwa maana ya mikoa ya Tanzania bara na mikoa ya visiwani, na tutayafanya katika jiji la Mwanza kuanzia mwezi Novemba, mwisho wa mwezi Novemba na katikati ya Disemba, ili kuweza kutafuta vijana kwa kuwakilisha katika timu zetu za taifa. Tumeamua kufanya hivyo, hiyo ni mpango wa kutengeneza timu, kwa sababu wale ambao wanakwenda under 17 watakwenda under 20. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza wengine ili kila mwaka tuwe na wachezaji hao, mbali ya kwamba kuna ambao tunawapata kwenye UMISETA na UMITASHUMTA, lakini huu ni mpango maalum tumeuweka ili kuweza kupata. Nisichukue muda mrefu, tutampa taarifa hii Mheshimiwa Waziri na ataweza kukuletea. Nipende kukushukuru na kusema kwamba hili linalofanyika hapa ni chachu kubwa sana. Tutajitahidi pamoja na vijana na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na ili tuweze kuwa hapa, na tunajua mama anasema kabisa kwamba jitihada zinapokuwepo mfuko wake bado utakuwepo, pamoja na goli lile la mama ambalo anaendelea kutoa kusaidia vijana wetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza timu za Simba na Yanga kwa kuweza kuingia hatua ya makundi ya Afrika. Ni mara ya kwanza kwa historia ya Tanzania kuweza kuingiza hizi timu mbili. Mara zote tumekuwa tunaingiza timu moja moja, lakini safari hii tumeingiza timu mbili kwa pamoja. Haya yote ni mafanikio na jitihada ambazo zinatokea katika kipindi cha uongozi awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nichukue nafasi hii kushukuru, asante sana mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Anashukuru sana goli la mama oye! Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mwenye mkoa wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila, ili aweze kutoa salamu za mkoa. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wageni wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaijua michezo nilikuwa nasikia tu kwamba ili Yanga washinde wanahitaji waloge, na ili Simba ishinde inahitaji iloge. Hadithi hizi sijawahi kuzisikia kule Namungo, nimekuwa tu nikisikia kwenye hizi timu mbili, lakini leo nimethibitisha kwamba ili uweze kufanya vizuri katika michezo inahitajika sayansi, na niwashukuru sana TFF kwa sayansi kubwa ambayo umeendelea kuifanya kwa kusaidiana wizara, na leo kwa kweli yuko hapa ndugu yangu kaka yangu Dr. Ndumbaro, kama ni upele basi umemkuta mkunaji, naomba tumpigie makofi sana. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunayo furaha kubwa sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu karabati wote unaofanyika ni unaleta taswira nzuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu za dhati kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanayo furaha sana. Na hapa pembeni Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu baada ya kutoka hapa bado na majukumu mengine mengi, naomba nimsimamishe kidogo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, japo aseme neno moja tu halafu niweze kukabidhi mic. Karibu mwenyekiti. Makofi jamani kwa wale wana CCM, makofi. Hii imenipa amani kwamba wengi hapa ni wana CCM.
Asante sana mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu zangu wote tuliokuja kwenye hadhara hii, Binafsi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke na mkoa mzima wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kufika kwako kwenye hafla hii kwa ajili ya kuja kuwapongeza lakini na kuwazawadia kitu kinono wana michezo wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme sina mengi ya kusema, lakini ni kuipongeza serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wafuasi wake, wasaidizi wake, Waziri Mkuu na wenzio, lakini viongozi wa michezo kwa ujumla na wizara hiyo kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya katika awamu hii ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote tunayoyaona ni matunda ya uongozi bora wa rais wetu, wana michezo, lakini waziri mkuu na wasaidizi wenzio mnaomsaidia rais. Niseme asanteni sana. Chama cha Mapinduzi kinafurahishwa na mambo haya kwa sababu tunaona jinsi gani mnavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni, karibuni Temeke, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana mkuu wa mkoa, asante. Asante.
Makofi tena jamani, naombeni muongeze makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wahenga wanasema ncha mkuki haipigwi kwenzi. Timu ya Taifa Stars inafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, naomba nikuinue uweze kufika hapa. Makofi jamani kwa waziri. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam Alhaji Chalamila oye! Mbona mnashaka? Mlikuwa mjui kwamba Alhaji huyu? Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Rais wa TFF, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, mkurugenzi wa michezo na katibu mtendaji wa BMT, viongozi wote tuliokaa meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tukushukuru sana. Tunafahamu leo una ratiba ngumu kuliko siku nyingine zozote. Unatakiwa uwahi ndege ya Emirates mchana huu ukisafiri nje ya nchi. Lakini pamoja na ratiba hiyo ngumu, umekubali kuungana nasi leo ukiwa kama mgeni rasmi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Lakini tunakushukuru pia katika muda wako huo mchache umetenga muda kukagua ukarabati wa uwanja wetu maarufu kabisa wa Benjamin Mkapa. Umekagua uwanja huu kwa niaba ya Watanzania wote milioni 62, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kukarabati uwanja huu, na wewe umehakikisha kwamba fedha hizo zinatumika ipasavyo. Tunakushukuru sana kwa ukaguzi uliofanya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hafla hii ni mahususi kwa wewe, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Watanzania wote kukabidhi hundi ya shilingi milioni 500 kwa timu yetu ya taifa ya wanaume Taifa Stars, ikiwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba endapo timu ya taifa itafuzu kwenda AFCON atatoa zawadi ya shilingi milioni 500. Sasa unajua sisi Waswahili ukitutangazia fedha kwamba iko mbele, tutafanya chochote ili tuipate fedha hiyo. Vijana wetu walipambana na wameandika historia kufuzu kwenda AFCON kwa mara ya tatu.
Lakini katika kipindi hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe umeandika historia. Kuna watu hawajui. Wakati timu inafuzu kwa mara ya pili mwaka 2019, wewe ndio ulikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na wakati timu inafuzu kwa ajili ya AFCON 2024 itakayopigwa Ivory Coast, wewe ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe ni Waziri Mkuu wa kwanza kusimamia timu kufuzu mara mbili mfululizo. Hizo ni baraka kubwa na unastahili pongezi sana. Lakini tumeahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, endapo Mungu itampendeza, tunataka tufuzu tena kwa ajili ya AFCON ya 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio ni mengi sana. Ameyasema hapa ndugu yangu Wallace Karia. Mimi niongee jambo moja tu kwamba Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja tumeshinda kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Na siku ile wakati rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe anatangaza, ndugu yangu Karia alitokwa na machozi. Alitokwa na machozi kwa sababu pambano lile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwa ni gumu sana. Miaka 66 ya AFCON hatujawahi kuwa wenyeji, tumepata heshima hii kwa mara ya kwanza. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kumshukuru pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kusimamia mchakato huu vizuri sana na hatimaye tumeweza kufuzu. Shukrani pia ziende kwa wizara, ziende kwa BMT, pia ziende kwa TFF kwa sababu nao wametuongoza. Wakati tunashangilia jambo hilo, tufahamu kwamba maandalizi yaliyoko mbele yetu ni makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi hizi tatu zimeshapanga kukutana mwezi wa Oktoba jijini Mombasa kwa ajili ya kuratibu maandalizi ya pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli hii ni yako. Wewe ndio mgeni rasmi mahususi kabisa kuja kukabidhi hundi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya vijana wetu wa timu ya taifa. Hivyo basi, kwa kuwa muda si rafiki sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe sana kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kuweza kukukaribisha rasmi ili utumie hadhara hii kuongea na Watanzania wote, utupe nasaha zako na ukimaliza uweze tukukabidhi hiyo hundi ya shilingi milioni 500 kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana sana, na sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe uweze kutoa nasaha zako, kutupa maelekezo yako na kukabidhi hiyo hundi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo oye! Michezo oye! Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Alhaji Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam, Ndugu Neema Msitha, Katibu Mtendaji Baraza la Michezo la Taifa, Ndugu Ali Mayai Tembele, Kaimu Mkurugenzi Idara ya Michezo kutoka Wizara ya Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Mheshimiwa Steven Mguto, Makamu wa Rais TFF, wakurugenzi wa idara kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wote wa Shirikisho la Mpira wa Miguu wakiongozwa na Katibu Mkuu wetu wa shirikisho Mr. Kidawe, Mheshimiwa Abdul Aziz, mkuu wa mkoa mstaafu na mwenyekiti wa bodi ya Shirikisho la Soka Tanzania, Mama yetu Mheshimiwa Mgaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Temeke, wadau wa michezo kutoka michezo mbalimbali. Kwenye hili natambua uwepo wa viongozi wakuu wa vilabu vikuu vya ligi kuu nchini, waheshimiwa madiwani wa Baraza la Madiwani la Manispaa ya Temeke, namuona Mheshimiwa Mkubwa Fella, diwani wetu yuko hapa, mkurugenzi mtendaji wa Temeke, tunashukuru kwa uwepo wako. Benchi la ufundi timu ya taifa ya mpira wa miguu, wana michezo wote kwa uwakilishi na waona hapa, lakini na wachezaji wa timu ya taifa najua wengi wako kwenye vilabu wanaendelea na ligi kuu. Natambua uwepo wa wanahabari, wageni waalikwa, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa Star oye! Ndugu wana michezo, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumeamka salama tukiwa na afya njema. Tunakutana hapa mchana huu kwa ajili ya kwanza kuipongeza timu yetu ya taifa mpira wa miguu ya wanaume Taifa Star, lakini pia kushuhudia tukio la ukabidhi hundi ya fedha za ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Taifa Star kwa kufuzu kushiriki mashindano ya AFCON 2023. Nitumie nafasi hii pia kupongeza sana Mheshimiwa Daniel Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kunialika kuwa niwe mgeni rasmi kwenye tukio hili la leo, pamoja na viongozi wengine wa wizara na watendaji, lakini viongozi wa shirikisho la mpira wetu, shirikisho la mpira wa miguu wakiongozwa na viongozi wa Baraza la Michezo Tanzania. Naona wadau wote wa michezo ambao mko hapa na wanahabari mkiwemo. Lakini wapongeze sana viongozi wa michezo wa timu yetu ya taifa maarufu Taifa Star kwa kuweza kufuzu kushiriki mashindano ya AFCON 2023 ambayo yatafanyika nchini Ivory Coast mapema mwakani. Hatua hii inayofikiwa na timu yetu imeletea heshima kubwa sana taifa letu, na kwa hiyo wanamichezo na Watanzania wote tujipongeze kwa kujipigia makofi mengi sana. Ndugu wanamichezo, kabla sijaendelea na hotuba hii, naomba nifikishe salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitarajiwa kuja mwenyewe hapa kuja kukabidhi ahadi yake ya shilingi milioni 500. Lakini imempendeza, amenituma niwape salamu nyingi sana za pongezi kwa timu ya taifa yetu, timu yetu ya taifa, Taifa Star, kwa hatua hii kubwa walioifikia. Lakini vile vile ninazo salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye pia amenituma kuleta salamu zake kwenu za pongezi. Lakini pia viongozi wawili wameungana na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye pia na yeye amenipa salamu nyingi kwenu, na hasa salamu hizi ni za pongezi kwa kufikia hatua hii muhimu ambayo sasa Watanzania tunatembea kifua mbele. Na mimi binafsi niungane na viongozi wangu wakuu kwa kuipongeza timu yetu ya taifa kwa kutupa raha Watanzania ndani na nje ya nchi yetu. Lakini kimsingi Mheshimiwa Rais amefarijika sana kwa hatua hii kubwa ya viwango vya mpira wa miguu hapa nchini, na ana matumaini makubwa timu yetu ya taifa itaenda mbali, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia pia na timu nyingine zote zitafika kwenye ngazi ya kitaifa kama hatua ambayo ameifikia timu yetu. Tujipongeze pia tena sisi wenyewe. Ndugu wana michezo na Watanzania wote, sina shaka mtakubaliana na mimi kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili kupewa pongezi kutokana na maendeleo ya michezo hapa nchini, jitihada zake za makusudi za kuhamasisha michezo, jitihada zake za makusudi za kuhamasisha wachezaji, lakini jitihada zake za makusudi za kuongeza pia hata bajeti kwenye wizara inayohusika michezo ni budi tumpongeze sana.
Sote tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya mambo makubwa katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta hii muhimu na adhimu ya michezo yanafikiwa. Hata leo tumekutana hapa ni kutokana na jitihada zake za makusudi za kuinua mchezo wa soka hapa nchini. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara katika amsha amsha katika michezo zilizoongeza hamasa na wachezaji wetu katika mashindano mbalimbali. Shamra shamra pia ni utekelezaji wa vitendo vya ahadi mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwa timu zetu mbalimbali, na leo hii tutashuhudia kutunukiwa kwa wachezaji wetu shilingi milioni 500 baada ya kuwa wamefuzu AFCON 2023. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake na niko hapa kwa kazi hiyo ambayo tutaifanya baada ya maelezo haya. Lakini pia leo nimefanya kazi ya kukagua ukarabati wa uwanja wetu. Nimefurahi kazi nzuri inaendelea kwa hatua ya awali, na ukarabati huu utaendelea pia na awamu ya pili. Awamu hii ya kwanza ni marekebisho makubwa ya vyumba vinne vya kubadilishia nguo, lakini vyumba vinavyotoa matangazo, maeneo ya matibabu kwa wanamichezo. Tumeona pia eneo ambalo litakuwa linaonyesha vitendo vinavyoendelea uwanjani kwa kutumia mfumo wa video na kubaini yale yote yanayoendelea uwanjani. Kazi hiyo inaendelea, na maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 20 utakaochezwa na timu yetu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Al Ahly kutoka Misri. Maandalizi haya naweza kutamka kuwa nimeridhishwa, kazi nzuri inaendelea. Tukiwa tunaendelea na maandalizi haya, nimepata taarifa kwamba timu ya Simba na uongozi wao nao wamechangia pia katika matengenezo haya kwa kuleta furniture baadhi ya vyumba ili kuharakisha maandalizi haya kwa mchezo wa tarehe 23. Ombi langu kwa uongozi wa Simba na mheshimiwa mwenyekiti huko hapa, tumeona furniture mzuri mnaziweka kule ndani. Baada ya mechi msiziondoe, ziendelee kubaki hapa hapa. Manake yoyote inaweza kutokea siku hiyo, ingawa hatuombi, lakini msikasirike mkaondoka na furniture. Mziache ziendelee kutumika, na huo utakuwa mchango wenu, na sisi serikali tutaendelea kutambua mchango wenu, na kama ambavyo sasa mnaendelea, nitamke wazi, tumefarijika kusikia kwamba mmeweka mchango wenu wa kuharakisha maandalizi haya ya AFCON ya mchezo huu ambao utachezwa tarehe 20, na naamini Watanzania tutaungana pamoja kuja kuisupport timu ya Simba iweze kushinda na ivuke hatua ambazo tunaitarajia, iwe ndio sifa ya taifa letu. Tuwapigie makofi Simba Sports Club. Ndugu wana michezo, ni ukweli usiopingika kuwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia, sekta ya michezo imeendelea kung'ara na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Sote tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa kisekta akitoa taarifa yake kuhusu mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika michezo kadhaa, na wadau wa michezo wote mko hapa. Mafanikio haya ambayo tunayapata kupitia michezo hii ni lazima tuyaendeleze sote kwa pamoja. Viongozi waliopewa dhamana kusimamia vilabu au taasisi za michezo hiyo waendelee na ubunifu wao, waendelee kuongeza nguvu ya kusimamia michezo husika, ili timu zetu na wachezaji wanaoshiriki kwenye michezo hiyo waendelee kutuletea heshima taifa hili. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye vipaji vingi kwenye michezo mbalimbali. Tanzania ni nchi ambayo pia inaweza ikachangia kwenye ubora wa michezo mbalimbali duniani. Tunatambua soka la wanawake na la wanaume nchini sasa limekuwa, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake unaendelea kushamiri na mataifa jirani yanatambua. Mchezo wa riadha umeendelea kulitambulisha taifa hili kwa mashindano kwenye ngazi ya kimataifa. Basketball tumeona jitihada, lakini pia kuna kombe la taifa linalochezwa kila unapofika mwezi wa 11. Lakini pia mchezo wa wavu, mchezo wa gofu, mchezo wa karate na michezo mingine, yote hii ikiunganisha wanawake na wanaume. Katika hili Naomba tujipongeze wenyewe tena. Ndugu wana michezo, mimi nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ina utashi wa kisiasa katika kuendeleza michezo, na ndio kwa sababu rais wetu aliamua wizara hii kuiunda vizuri. Awali ilikuwa inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini aliondoa habari akaiweka kwenye wizara nyingine ili wizara hii iwe ya utamaduni, sanaa na michezo pekee. Huu ni utashi wa kisiasa unaonyesha dhamira ya wazi rais wetu kuhakikisha kuwa tunakwenda kufika kwenye hatua ambayo mataifa mengine wameyafikia. Ndugu wanamichezo, jitihada ambazo zinaendelea ambazo na nyie pia mmeendelea kuzishuhudia. Rais wetu mara kadhaa amekuwa akitenga muda wake kuwakaribisha wachezaji Ikulu, kupata chakula cha pamoja, kufanya majadiliano, kupokea changamoto za michezo, lakini pia na kuruhusu shughuli za michezo ziweze kuendelea. Hili ni jambo kubwa sana ambalo rais wetu analifanya kwa kuongeza chachu, morali na hamasa kwa wanamichezo wetu na timu zetu. Tuendelee kumuunga mkono. Lakini pia mama yetu Mheshimiwa Rais amekuwa akihamasisha timu na vilabu vyetu vinaposhiriki mashindano ya kimataifa. Mpango huu bado ambao unaendelea, na ameendelea kuthibitisha kuwa sababu na nia ya kuendelea na mpango wa goli la mama anazo na ataendelea na mpango huo kwa timu ambazo zitafuzu kwenye mashindano katika ngazi ambazo pia amezieleza awali. Mheshimiwa Rais amesema timu zote zitakazoshinda kwenye maeneo haya ataendelea kuziratibu, na mpango huu wa goli la mama ambao unaratibiwa na ndugu Gerson Msigwa ambaye sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akipeleka ujumbe wa rais kwa timu ya wanawake ya Twiga baada ya kuifunga timu ya Ivory Coast, na lakini pia amezitangaza timu ya Yanga, Simba, JKU, Singida Fountain kupewa zawadi hiyo ya goli la mama endapo zitatinga robo fainali. Kwa hiyo mama bado amedhamiria, na sisi tunashukuru kusikia haya na dhamira hiyo. Ndugu wana michezo, historia inaonyesha kuwa hii ni mara ya tatu ya timu yetu ya taifa kufanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1980 na likafanikiwa tena kufuzu baada ya miaka 39, yani mwaka 2019, na mwaka 2023 timu yetu imefuzu tena kwa tofauti ya miaka 6. Kama wahenga walivyosema, dalili ya mvua ni mawingu. Kufuzu kwa timu yetu kwa tofauti ya miaka 6 ni dhahiri kuwa litaendelea kukua na kwamba tutarajie muda utakuwa ni wa muda mfupi mfupi mpaka ifikie kila msimu itakuwa inashinda kuingia kwenye hatua ambayo sasa imefikia. Nawapongeza sana wanamichezo kwa mafanikio haya. Bado Watanzania na wadau wa michezo wana matumaini makubwa na timu yetu ya taifa kwamba itafikia hatua ya mbali na itachukua kombe na hata lile la dunia tutalifikia. Swala kujiuliza wao wanawezaje na sisi tunashindwaje? Nataka niwaambie tunao uwezo wa kushinda kombe hilo. Ndugu wana michezo, timu yetu kufuzu kushiriki katika mashindano ya AFCON ni jambo moja, lakini kufanya vizuri zaidi katika mashindano hayo ni jambo jingine. Watanzania wote kwa ujumla, dua zetu na matamanio yetu makubwa sio tu kushiriki katika mashindano hayo makubwa barani Afrika, bali timu yetu ya taifa ifanye vizuri zaidi, ikiwezekana ichukue kombe hilo. Kumekuwa na maoni, mawazo na mitizamo mbalimbali ya wadau wetu wa michezo wakishauri kujifunza kutoka mataifa ya wenzetu, hususani majirani zetu kama vile Burundi, Kongo, DRC, kuona namna bora kuendeleza vipaji vyetu vilivyopo na kuibua kwa kutumia kila rasilimali tulizonazo ndani na nje, ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Kwa nini nimetoa mfano wa nchi ya Kongo na Burundi? Leo hii vilabu vyetu vya ligi kuu na daraja la kwanza, tuna idadi kubwa sana wachezaji kutoka kwenye nchi hizo wakichezea kwenye vilabu vyetu, tofauti na sisi kuchezea kwenye nchi hizo. Kwa hiyo tusiishie tu kusajili wachezaji wao kuja kuchezea timu zetu kwenye Premier League na First Division. Lazima tujue kwa nini wamefikia hatua hiyo inayotupelekea sisi kwenda kuwafuata wachezaji wao. Kwa nini timu zetu, coaches wetu watoke Burundi?
Kenya na Uganda, na sisi makochi wetu hatuwaoni kwenye nchi hizo? Hili ni swali muhimu sana kwa wadau wa michezo na viongozi wa michezo na makochi. Mko hapa, kochi Julio nakuona hapa na makochi wengine wako kule nyuma. Kwa nini nchi yetu makochi wetu hawaperform vizuri na vilabu vinalazimika kwenda kuwachukua makocha nje ya nchi? Inawezekana wanaperform, lakini kwa nini hatuwaamini kwamba wanaweza kuvusha timu zetu? Haya ni maswali ambayo wadau tutakiwa tujiulize na tuyafanyie kazi. Ndugu wanamichezo, serikali yetu ya awamu ya sita ina adhima ya dhati kabisa, azma ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tasnia ya michezo inafikia viwango vya ushindani katika medani za kimataifa, lakini sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kuvikuza vilabu hivi, kukuza viwango vya wachezaji wetu, kuwatia ari wachezaji wetu waweze kucheza mpaka ngazi za kimataifa. Nataka taifa letu liwe na timu bora kabisa zenye kumudu ushindani, ushindani ambao hatima yake tunapelekea kupeperusha bendera ya taifa letu. Na ili kufanikiwa lengo hili, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali pamoja na kutekeleza mikakati ya kuendeleza sekta ya michezo. Mnafahamu Mheshimiwa Rais amemleta Dr. Ndumbaro. Sina mashaka kama mnamjui kama ni mwanamichezo aliyebobea. Amemleta pia katibu mkuu wa michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa. Sina mashaka kwamba Bwana Gerson Msigwa mnafahamu uwezo wake na namna pia anavyokuwa mhamasishaji kwenye michezo. Sasa kama kuna wakati tumefika mahali pazuri ni sasa. Tuwapigie makofi viongozi wetu. Wakurugenzi wetu si mnaona Bwana Ali Mayai Tembele ana historia katika nchi hii na ndio mkurugenzi wa michezo. Sasa Bwana Tembele, wewe ni mchezaji, unajua siri zote. Nataka tuone kuanzia mpira miguu na michezo mingine napata mafanikio. Na mtendaji wa baraza la michezo ambaye michezo yote anayo yuko hapa, Mama Msita. Sisi tunakujua, hakikisha nchi hii inapata mafanikio chini ya uongozi wenu. Kaeni mtafakari, mkiishiwa nondo waiteni wadau wale pale ili waje kuwaongezea nondo. Nataka taifa hili tulione likivuka likifika mahali. Licha ya hayo, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuipa kipaumbele sekta hii kutokana na umuhimu wake katika taifa hili na jamii yetu kwa ujumla. Swala hili kutokana na ukweli kwamba michezo inagusa maisha ya kila siku ya mwananchi, na kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine, sote tunaelewa kuwa michezo ina nguvu kubwa ya ushawishi kwa jamii ambayo huleta burudani, amani, lakini pia na utulivu. Wakati mwingine hizi timu zetu kubwa zile kubwa zile zinapoingia kwenye ushindani kabla ya siku ya mchezo, mji unakuwa uko teketeke. Lakini baada ya mechi mmoja akaanguka, nchi inatulia. Kwa hiyo michezo inaleta utulivu kwa namna hiyo. Lakini zaidi ya hayo, michezo ni ajira. Na leo mnafahamu, na mpira wa miguu umeonyesha hiyo picha. Leo wachezaji wa daraja la kwanza, daraja ligi kuu na daraja la kwanza hachezi bila kulipwa. Kwa kumwita tu unamlipa, halafu unamlipa na mshahara. Muone namna michezo ilivyokuwa na ajira. Lakini pia michezo mingine nayo tunafika hatua hiyo kuhakikisha kuwa tunaimarisha ajira hii kupitia maeneo haya, na vijana wajue kwamba michezo sasa ni ajira. Na mimi niseme tu, hivi karibuni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wametupa nafasi ya kuzindua mashindano ya ligi soka la Afrika, African Football League, katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni heshima kubwa sana kwa taifa letu. Tutatembelewa na viongozi wakubwa sana wa kimataifa wa mpira wa kimataifa watakuja hapa. Na serikali kwa kuona umuhimu huo imeanza ukarabati mkubwa kama nilivyowaambia, na serikali imetenga zaidi ya bilioni 31 za Tanzania kwa ajili ya ukarabati huo. Katika hatua nyingine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na nchi jirani za Kenya na Uganda kwa pamoja ziliomba kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa bara la Afrika mwaka 2027. CAF ametupa heshima hiyo kubwa kwa kuwa wenyeji wa mashindano haya, na kutupa heshima hii, nataka niwaambie sio siri, kiwango cha mpira wa miguu nchini Kimekuwa sana hapa Tanzania. Na hii ni mchango wako wewe na mimi na yule. Tumefikia hatua hiyo kwamba hata shirikisho la soka Afrika linatambua kwamba ukipeleka mashindano Tanzania, hakika nchi na mataifa jirani yatafuatilia mwenendo wa mashindano hayo. Kwa hiyo viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu, endeleeni kusimamia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Mipango yenu, ushirikishaji wenu, usimamizi wenu umewezesha taifa hili kuwa hata ligi kuu yetu kuwa ni ya viwango vya juu na inafuatiliwa kila siku kupitia runinga yetu ya Azam na matangazo ya TBC na television nyingine. Si jambo dogo kwa Tanzania kupata heshima kwa wenyeji. Tunatarajia mambo makubwa sana na faida nyingi zitafika hapa kwenye nchi yetu. Hamasa, lakini ukuaji wa michezo, maboresho makubwa ya michezo yanaweza kujitokeza baada ya mchezo huo. Na kwa upande mwingine, michuano hiyo itasaidia sana katika kukuza utalii wa nchi yetu. Tutapokea wageni wengi, na sisi tumepata taarifa za awali za kuthibitisha kwa kuja kwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani atakuwa hapa, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika watakuwa hapa. Na wakija hapa wataangalia mpira tu, wataenda Zanzibar kushuhudia mchanga mweupe na marashi ya karafuu, lakini wataenda pia Serengeti, watakwenda pia Kigoma Gombe kuona chimpanzee. Haya ndio mambo ambayo tunataka tunufaike nayo. Tujipigie makofi wenyewe wa Tanzania. Raha jipe mwenyewe. Ndugu wana michezo, nchi zote zilizofanikiwa katika michezo zimefanya uwekezaji mkubwa sana. Serikali kwa kutambua hilo limeendelea kuongeza vyanzo vya fedha kwa ajili ya kugharimia shughuli za michezo. Moja ya vyanzo hivyo ni 5% ya kodi itokanayo na michezo ya kubahatisha au kubashiri, kwa maana matokeo ya michezo ya sports betting. Serikali imetoa maelekezo 5% hiyo ipelekwe moja kwa moja kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Lengo ni kusaidia shughuli za maendeleo ya michezo yote hapa nchini. Kwa hiyo viongozi wa vilabu mko hapa, mmeisikia neema ambayo serikali imeiandaa. Imarisheni association zenu, mwatambue wachezaji wenu, waingizeni kwenye michezo, wekeni mpango kazi unaopelekea timu zetu za taifa, timu zetu kushiriki mpaka ngazi ya kimataifa. Serikali inazidi kuongeza uwezo wake na tutaendelea kushirikisha pia na wadau tuweze kuongeza uwezo wa kupeleka kila timu inayopata mialiko au inayoshinda na kwenda kushiriki kimataifa. Malengo yetu, Tanzania iendelee kupeperuka na bendera yetu huko duniani, na kwa kweli watatujua. Ndugu wana michezo, haya ni baadhi tu ya mambo ambayo katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Huyu tunamuita kuwa ni jemedari na nguli wa michezo, kiongozi shupavu na mama ambaye hasiti kujitokeza anapoona michezo inakwenda mbali. Ndugu wana michezo, mafanikio haya ambayo tumeyazungumza hapa wakati wote ni matokeo ya ushirikiano wetu, wadau wa kawaida, viongozi waliopewa dhamana kuongoza michezo husika, wana michezo, wana habari na kila mmoja ambaye anaongeza nguvu ya mafanikio haya kwenye sekta ya michezo. Niendelee kuwapongeza Baraza la Michezo la Taifa, nyie ndio mnashughulikia taasisi zote za michezo yote nchini kwa kazi mzuri mnaoifanya ya kusimamia association zetu. Niwapongeze pia Shirikisho la Mpira wa Miguu na mashirikisho mengine, lakini Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa kuratibu vema shughuli ya mpira wa miguu na kuimarisha uhusiano na serikali, uhusiano huu wa serikali na taasisi za nje ya nchi ambazo leo zinatupa heshima ya kuja kushiriki nasi pamoja. Natoa pongezi kwa benchi la ufundi na timu ya Taifa Stars kwa kazi nzuri ya usimamizi, lakini pia ufundishaji kitaalamu. Mipango na ushirikiano wenu ndio imekuwa chanzo cha timu yetu kufikia hatua ya kufuzu kushiriki katika mashindano haya makubwa ya Afrika. Hapa nilimsikia mkuu wa mkoa anasema alikuwa anajua timu za Simba na Yanga zikishinda lazima ziroge. Sasa sizungumzii benchi la ufundi hilo.
Nazungumzia benchi la ufundi hili la darasani linaloeleza ukikimbia hatua 5 piga alafu utapata goli. Lakini vile vile niwashukuru pia wadhamini wote ambao wameamua kutumia fedha yao, faida wanayopata kwenye biashara zao, kwa mapenzi yao na kudhamini vilabu mbalimbali nchini kwa kuvisaidia uwezo wa kusafiri, uwezo wa kulipa mishahara kwa wachezaji na huduma nyingine afya za matibabu ya afya na vitu vingine. Jambo hili hatuwezi kuliacha kwa sababu wadhamini mna mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Nataka niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita na rais wetu anatambua kazi kubwa mnayofanya wadhamini, amewapa fursa ya kuhakikisha kwamba mnashiriki kwenye michezo huku mkiendelea na biashara zenu kwa mafanikio yetu. Leo tunapoiona timu yetu ya taifa inashinda kwenye mashindano haya, lakini tunaposhinda kusimamia michezo ni jitihada ambazo pia wadhamini mmekuwa mkiziweka. Niendelee kuwapongeza sana mashabiki wote wa michezo kwa kuendelea kutia moyo timu yetu na kuishangilia na hata kuichangia kwa namna mbalimbali inapokuwa inacheza mechi mbalimbali za kufuzu. Moja kati ya heshima kubwa ambayo Tanzania tunayo ni mashabiki kuhudhuria kwenye michezo mbalimbali. Ukienda kwenye boxing unakuta washabiki wamejaa kumbi. Ukienda kwenye michezo mingine gofu, wavu, kikapu, unakuta karate nayo pia unakuta. Haya ni mambo ambayo sisi tunafarijika kuona Watanzania tunavyoshikana mikono, tunapoungana pamoja kwenda kujivunia jambo letu. Kwa hiyo mashabiki, tuendelee na ile tabia yetu ya kusafiri na timu zetu kwenda kuzishangilia zinapokwenda ugenini. Kitendo cha Watanzania kusafiri na timu ya taifa kwenda kuishangilia kule imepata mafanikio makubwa sana. Lakini rekodi iliyowekwa na timu ya Yanga ilipokwenda Burundi, hakika lazima niwapongeze. Kusafiri na Watanzania walioijaza Rwanda. Hongera sana. Hongera, mmetupa heshima, mmetupa heshima kubwa. Kwa hiyo nipongeze kwamba mnatutoa kimasomaso, mnatupa burudani, mmetupa sababu ya kujivunia ya kutembea tukiwa tumetanua vifua kwamba sisi ni Tanzania, michezo iko Tanzania, na tutaendelea kuwaunga mkono ili sote tuende pamoja. Nikiwa naelekea mwisho, nayo maeneo ya kusisitiza ambako kila mmoja atapokea jukumu lake na alifanyie kazi. Moja, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, nenda mshirikiane na Wizara ya Fedha na Mipango, patikane kwa wakati. La pili, wizara hiyo hiyo fanyeni ufuatiliaji na usimamizi wa karibu wa fedha za maandalizi ili zitumike ipasavyo na mradi ukamilike kwa wakati sahihi. Nataka kufanikisha jambo letu kwa viwango vya juu kabisa ili kupeleka ushawishi tuweze kupata tena msimu ujao. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tena pamoja na baraza lake la michezo la taifa, shirikianeni na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuandaa mpango kabambe uliothabiti ambao utaiwezesha timu yetu kushiriki kamilifu na kushinda kwenye mashindano yake. Nne, Wizara ya Fedha, hakikisheni kuwa fedha za 5% za michezo ya kubashiri zinapelekwa kwenye mfuko kila siku pale ambako fedha hiyo inapatikana ili ziweze kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa. Sita, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, andaeni kikao na Wizara ya Mambo ya Ndani ili kuona na kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kutumia fursa kuwatumia vijana wenye asili ya Tanzania walioko ughaibuni katika kuimarisha timu zetu za taifa bila kukiuka sheria, kanuni na taratibu ndani ya nchi. Sita, wadau wetu zikiwemo kampuni za betting kuona uwezekano wa kutumia CSR zao katika kuchangia shughuli za michezo, kwani ukuaji wa sekta hii unaleta matokeo chanya katika biashara zenu, na kwa hiyo tumieni sasa CSR kuweza kuboresha haya ambayo tunayo. Saba, mashirika yote nchini, kampuni na taasisi binafsi, endeleeni kuiunga mkono timu yetu ya taifa katika maandalizi yake ya mashindano ya AFCON ambayo yatachezwa mwakani. Tufanye vizuri zaidi kupitia mshikamano wetu wote wa pamoja. Nane, mashabiki wa michezo, Endeleeni kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Niwasihi sana, tunzeni viwanja vyetu ili viweze kudumu na kutumika kuandaa mashindano hasa kimataifa ambayo timu zetu zinashiriki. Mmesikia tutakuwa tunakaribisha timu za taifa na vilabu vya nchi majirani kuja kuwa viwanja vyao hapa kwetu kwa michezo yao ya kimataifa. Tabia ya kung'oa viti ikome, kila mmoja awe mzalendo na aipende Tanzania kwa moyo wake wote. Hapa nimesema tu msing'oe viti, najua hakuna anayeng'oa viti, lakini msing'oe viti. 9, Watanzania wote changamkieni fursa zinazotokana na mashindano ya mpira wa miguu kwa bara la Afrika AFCON 2027. 10, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, karibuni mwekeze katika ujenzi wa miundombinu wa michezo zikiwemo viwanja vya kisasa na vya michezo ambavyo pia vinaweza kutuletea manufaa pia. Lakini pia kwenye hili la uwekezaji wa ndani, mkurugenzi wa Temeke na waheshimiwa madiwani manispaa ya Temeke, nyie ndio wenyeji wa uwanja hili. Mazingira hapa jirani myaboreshe, lakini pia mbuni mapato zaidi. Hapa kuna hoteli kubwa ya nyota 5 hapa juu. Hamuoni kama fursa? Waheshimiwa madiwani, mnakusanya bilioni ngapi kwa mwaka? Bilioni 47. Kwa nini msitumie bilioni 10 kujenga ile hoteli likubwa hapa ili timu za nje zikija walale hapa, wanacheza hapa? Mtakuwa mnapata pesa ya uhakika. Na leo mnaona kila mara uwanja wetu unakuwa uko busy kwa vilabu vya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo endeleeni kuibua investment mzuri kwenye baraza lenu la madiwani. Mheshimiwa Mkubwa Fella uko hapa, ongoza haya kwenye baraza lako la madiwani kumkumbusha mkurugenzi kwa uwekezaji wa ndani. Mwisho kabisa nimalize kwa kupongeza sana Taifa Stars kwa mafanikio mliyopata, na ni matumaini yangu kwa mafanikio haya pamoja na mafanikio mengine yanayoendelea kupatikana katika sekta ya michezo yatakuwa chachu kwa kuendeleza michezo mingine yote na kuzifanya timu zetu kuwa timu za kitaifa. Na michezo yote lazima muhakikishe mnafika ngazi ya kimataifa. Viongozi mko hapa, wachezaji mko hapa, hakikisheni kuwa taifa hili linaendelea kupeperusha bendera kupitia mchezo wako. Serikali itaendelea kuwaunga mkono katika kila aina ya mchezo mnaocheza na ngazi mnaoifikia, ili muweze kuwafikisha wachezaji wetu kwenye historia ya hatua hiyo. Rais wa TFF ulipokuja hapa uliomba kwamba tutakuwa na michezo kule Morocco, tutakwenda, lakini baada ya siku 3 tu tutarudi kuja kucheza hapa. Kwa usafiri tunaotumia wa kawaida kawaida, tukienda Morocco tukicheza tukaanza kuingia kwenye usafiri huo tukarudi hapa, tutakuta wenzetu washatutangulia na sisi tunakuwa wageni. Hivyo Mheshimiwa Karia, una wasiwasi kweli na Dr. Samia Suluhu Hassan? Una mashaka kweli wewe? Timu yetu ya taifa inakwenda inashinda kote huko, usafiri tu. Leo sisemi, lakini tumelichukua. Eneo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi namaliza, lakini nataka niwaambie wasikilizaji, haya yote ni maelekezo yaliyotolewa kwetu kama serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokukaribisha hapa kwenye meza kuu, hapo ndio stahili yako, stahiki yako, kwa sababu ilani yako ndio inafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani makini sana ile, imeonyesha kila mahali na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na kufikia 25 25, mwenyekiti, hutapata shida kumsemea yoyote, kumsemea Mkubwa Fella, kumsemea Mama Samia, utasema uko kifua mbele kabisa. CCM oye! Ndio mnavyosalimia eh? Ndio mnavyosalimia eh? CCM oye! Nilikuwa nauliza. Sasa baada ya kusema haya, sasa nakuja kwenye tukio maalum kwamba sasa niko tayari kukabidhi zawadi ya fedha taslim, lakini hapo tutakabidhi hundi kwa sababu milioni 500 ni furushi kubwa, kiasi cha shilingi milioni 500 ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa timu yetu ya taifa kwa kufuzu kushiriki AFCON mwaka 2024. Sasa naomba
Yuko tayari sasa kukabidhi hundi hiyo kama mnavyoona. Naomba sasa watu wote tusimame kwa tukio hilo muhimu kubwa kabisa la kihistoria katika nchi yetu, kwamba vijana wamefuzu, sio tu goli la mama, sasa milioni 500. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa kusapoti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, viongozi wote tunawashukuru sana, na sasa tunakuruhusu uweze kuendelea na ratiba nyingine. Tunakushukuru sana. Wakati akitoka Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tuendelee kupiga makofi, lakini wale watu wa ngoma mpo? Tunasema burudani kama yote. Kwa wananchi mlioko hapa, burudani inaendelea. Tuna vijana wa ngoma hapa wanaendelea kupiga ambao ni machachari kabisa, lakini pia tuna msanii yupo hapa, kwa hiyo msiondoke. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali, wako wachezaji manguli wastaafu wa zamani ambao tuko nao hapa. Kuna viongozi mbalimbali, nimeona kuna taasisi ambazo ziko chini ya wizara, naona kuna COSOTA wako hapa, kuna mfuko wa utamaduni, kuna ukombozi wa bara la Afrika, Bwana Boni namuona hapo na wengine, kuna BASATA, kuna BAKITA, lakini pia kuna mashirikisho mbalimbali. Naona CCM Temeke wapo, madiwani, viongozi mbalimbali.
Naam, hivi ndivyo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim anamaliza shughuli ya kukabidhi hundi ya milioni 500 timu, akikabidhi hundi ya milioni 500 kwa Taifa Stars kwa kufuzu fainali za AFCON zinazofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Lakini awali ya hapo alifanya ukaguzi wa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unakarabatiwa mahususi kwa michuano ya African Football League ambayo itafanywa ufunguzi Oktoba 20. Na ndivyo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim tayari amekamilisha shughuli ya kutoa hundi ya shilingi milioni 500 kwa Taifa Stars ambayo imefanikiwa kufuzu fainali za AFCON mwakani nchini Ivory Coast. Shughuli hii mbali na Waziri Mkuu pia ilishuhudiwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ambaye muda huu anasalimiana na kamishna wa zamani, kamishna mstaafu wa polisi Jamali Rwambo, lakini pia rais wa TFF Wallace Karia, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Neema Msitha ni miongoni mwa wageni ambao walishiriki kwenye shughuli hii. Shughuli hii ndivyo inakamilika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni shughuli mahususi kwa Taifa Stars ambao wamekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 500, lakini imekuwa pia awali ilitanguliwa na shughuli ya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Gift Alex Macha, hadi wakati mwingine, asanteni.
Azam TV, burudani kwa wote.